Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almustamiina alkiram, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasikilizaji wangu na watazamaji watukufu, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, rabbi yassir wala tuassir wa bika nasta'in, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wa khalaqal janna min marijin min nar walan nushrika birabbina ahada wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharrau rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya MZIMLE, tiba, dawa na elimu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa ba'd. Uhiyikum bitahiyati lislam, na wamkuu wa vipenzi vyangu wa sauti hii ya MZIMLE popote muliko ulimwenguni, kwa mkuzi la amani, insha Allah tukijaliwa tulivyowezeshwa na mweza Mungu, leo tena kuingia katika kipindi chetu tukipendacho Sauti ya MZIMLE. Lakini sina budi kusema shukran, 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 au jazakallahu khairan, jazakallahu khairan, jazakallahu khairan likulli abdin munib, likulli abdin munib. Wallahi nawashukuru wale watu ambao saa hii mimi nikitembea mijini au wakinikuta kwenye magari yao au matukutuku yao au mabarabarani, wallahi watu wana shangwe, wana furaha. Kama leo alhamdulillah, leo nilikuwa sehemu kubwa sana ya maeneo ya kuelekea Tononoka Munz kule, alhamdulillah nimewaona watu wa maeneo yale jinsi walivyonisherekea na kunifurahikia. Jana watu wa eneo la Bamburi kuelekea upande wa kuelekea Bamburi Mtamboni, mashallah, mashallah, mashallah. Watu kila ninapotembea alikuwa nasikia Sauti ya MZIMLE, naitwa na magari na matatu na matuktuk na watembea na miguu. Mara huku nasikia MZIMLE, mara kule nasikia Kaimu, mara kule nasikia Mfalme. Wallahi watu washerekea na waniamkua na kitabasamu kweli kweli, walio karibu na waliokuwa mbali. Kweli napendwa, alhamdulillah, kweli napendwa na najua kwa napendwa sasa. Na alhamdulillah wale wanaonipenda, wanaoipenda sauti hii ya MZIMLE, wallahi nawapenda alfa mara, alfa mara, na mimi nawapenda mara elfu ya moja yenu. Ile moja unaonipenda wewe, mimi nakupenda mara 1000. Wallahi nawashukuru wake kwa waume bwana, vijana kwa watu wazima bwana, wanawake ambao walikuwa wafanya shughuli zao kuniona tu, tuombee dua huko basi, tutilie dua na tuombee Mungu mambo yetu inshallah, mfalme tuombee dua huko unapotia ubani wako na sisi usisahau. Watu bwana wafurahi, nyuso wafunguka, wallahi watika, wengine wataka kudakia barabara mpaka gari zikawagonga, wasimamishwa magari. Nikamwambia usivuke barabara, mimi nitavuka, mimi nitakuja kuamkua hapo liko. Basi akafurahi yule bibi na akasema, wallahi Mfalme Kaimu wewe muungwana. Wallahi mwana kweli napendwa na dunia na watu wanipenda. Najionea mapenzi ya watu kupitia sauti hii ya MZIMLE na namna wanavyojitolea kuifungua nini midomo yao, kufungua nyuso zao, kutabasamu, yani kucheka kwa bila ya kutoa sauti au kwa sauti, na kunilaki, kunikimbilia, kutaka mtu kunipa mkono au pengine kuniambia wallahi ninafurahi. Jana nilikuwa katika skuli pia ya mtoto wangu ambayo wasoma, aitwa Ali Central Girls ambayo iko sehemu ya Tononoka. Nilipokuwa nimesimama naingia skuli, nikakutana na bwana mmoja ambaye alikuwa wakati fulani ni diwani, kansela maarufu sana katika eneo la Floringi hapa, mtaa unaitwa Floringi Bondeni. Alikuwa kansela akiitwa Ali Bafundi.
Na watu wote wamjua Bafundi alikuwa kansela, yani diwani, MCA hivi sasa watu wasemavo. Aliniona yule bwana alifurahi wewe. Ah, furaha ya ajabu. Ananiambia hakuna, wallahi ninafurahi sana kukuona Mfalme Kaimu. Wallahi MZIMLE ninafurahi kukuona. Wallahi uso wangu leo una raha kukuona wewe. Na leo nilipokuwa skuli hiyo hiyo nikakutana na viongozi tofauti, mmojawapo ni Fuadi wa Island Dishes. Wakati fulani alikuwa na hoteli yake Kibokoni pale, eneo la kushukia sehemu ya nini hii, nini Barka Hotel chini kidogo. Hoteli yake ilikuwa maarufu ikiitwa Pwani Dishes. Mashallah ilivuma. Huyu bwana ni mtu mkubwa, mashallah ni mtu mwenye furaha sana kwa watu kujulikana. Bwana alivyoniona tu akanambia, bwana raha leo kukuona Mfalme Kaimu. MZIMLE leo raha bwana. Baraka bwana, furaha leo. Basi alinishangilia, akanisherekea, akanipa mkono mwenyewe, tukateka, tukazungumza, tukakumbushana siku za nyuma. Alhamdulillah. Lau wakutana na wanadamu wenzako ikawa hali kama hii, si ile ya si ile minuno na mifuro na ile hali mbaya. Na mimi siku zote huwa nasema hata niliyemkosea pia na haki ya kuteka naye, na ana haki ya kuteka na mimi, na tuna haki ya kukaa mahala pamoja tukaambizana au tukakosoana au tukaombana msamaha. Kwa nini? Kwa sababu dunia yapita. Usije ukaona labda wewe ulikuwa na ugomvi na mimi wakati fulani, au ulikuwa hatuna maelewano, au ulinitenda jambo fulani ukaniogopa. Usiniogope, nikabili, nifate, tuzungumze, tuelewane, tuteke. Dunia ndio hivyo inavyokwenda, hakuna atakayekaa kabisa. Angalau tukiwa tunteka siku mbili tatu, siku ya nne Mungu mwenyewe akitaka chake twaondoka huku, wallahi hatuna nyongo, hatuna nini mifuro, hatukufuriana wala kasikiana wala kuteta mpaka kiasi kwamba ukimwona mwenzako watamani ukuta upasuke, yani upite kwenye ukuta usipite barabarani kwa sababu kumchukia mwenzako. Haifai kuchukiana, na mimi sitoi nafasi juu ya jambo kama hilo. Na mwamkua aliye kipenzi changu zaidi duniani na mwamkua aliye adui yangu. Pengine uadui ule utokana na jinsi zetu au utokana na fitna za watu. Kunao watu kazi zao kuvunda watu wasipendane, wasitakane, fitna tu duniani. Kwa hivyo mimi huvunda ule mzizi wa fitna kwa kumkabili yule mtu. Hata siku moja mwingine, bwana mmoja amwambia mwenzake, mi wallahi ilikuwa yule bwana nikimwogopa kumwamkua, na nilikuwa nikimuona bwana, wallahi nafikiria labda pengine yale niliyoyasema au mabaya niliyoambiwa nimfanyie basi atanitukana. Leo nakutana naye nampa mkono, anteka, tukateka, tukani, yule bwana mtu mzuri bwana. Wallahi hata hanayo yale maneno, hakuyatia hata akilini, wala hayajali, wala hakunitajia, wala hakukasirika na mimi. Yeye mwenyewe nilipompa mkono anipa mikono miwili yeye. Mashallah, akawa yule bwana wa furaha. Kumbe alikwenda jisifu kwa wenzake na akajisifu kwa mimi si mtu mbaya na kwa mimi ni mtu mzuri, wasemavyo watu wengine waovu, waovu wangu na wabaya wangu ndio wanitafsiri vibaya na kunienezea sifa mbaya kwa watu. Lakini wanijuao wasema humjui MZIMLE, twende tukupeleke ukamuone face yake na vile vile umjue yeye nani kimoyo, moyo wake ukoje na apenda watu namna gani. Mashallah, hichi ni cheo ninapewa na Mungu na mimi ninakitwaa na mimi nakitembea nacho nikikivaa kwenye rasi yangu ya kitwa, na vile vile namsamehe kila aliyenikosea katika hii dunia na kila ambaye alitiwa fitina juu ya jambo fulani pia, na fitina hizo namwombea Mungu kwa kuwa alizifanya, Mungu amfutie kwenye kitabu chake, na inshallah turudi tuwe watu kama wenye kuteka na wenye kutakana na wenye kunini, wenye kusherekeana tunapokutana. Kama hivi ninavyoyaona mambo hivi sasa, kila ninapotembea, si watu wa miguu, si watu wa magari, si watu wa mabaskili, si watu wa matuktuk, si watu wa maduka. Mashallah. Mmoja juzi anatoka dukani anataka kupimia watu vitu, an lazima aje anipe mkono, ananiambia mfalme, leo ninakuona kwa macho yangu ninafurahi. Siku zote nakuona kwenye medias na kuangalia kwenye TV tu, mimi leo ninakuona live ninasikia raha. Basi wale wateja wakawa maskini wanduaa, hawajui atakayewahudumia nani, mwenye kuwahudumia antoka nde nda mkuu mtu. Kumbe hawajui furaha alionayo kwa kuwa leo aniona uso kwa uso live, na hakutaka kuuata mkono wangu mpaka pale nilipomwambia wallahi nakupenda kama unavyonipenda wewe. Ndio maskini kidogo akaona ampata nini nasaha au ampata nini furaha ya moyo wake. Inshallah mimi nasema anipende mara moja, mimi nitampenda mara 1000. Hii ndio faida ya dunia na mizani yake. Kwa hivyo jazakallahu khair na shukurani nyote kwa jumla.
Tuingie katika somo letu la leo. Somo letu la leo ni very strong. Tuingie katika somo letu la leo. Somo letu la leo ni very strong, yaani ni somo zito kidogo, yataka munisikize kwa makini na vile vile mueneze ujumbe huu kwa kila mtu duniani. Wallahi leo nimewaletea dawa, mwaiona hii box. Leo nimewaletea dawa, dawa ambayo gonjwa lake lanitia dhiki mimi sana kwa umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dawa ambayo wallahi gonjwa lake lanitia dhiki sana mimi kwa ummati huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dunia inavyokwenda hivi sasa. Somo letu la leo lasema nguvu za kiume. Hii ni dawa ya nguvu za kiume. Somo letu la leo zasema nguvu za kiume, na hii ni dawa ya kutia nguvu za kiume, kumpa nguvu mwanamume aweze timiza tendo lake la ndoa bila ya nini? Bila ya kukosa kutimiza. Baadaye nitasema kwa nini ana umuhimu mwanamume kutimiza tendo lake la ndoa bila kukosa kulitimiza, lakini haitakai dawa hii anitafute. Hii dawa ni nzuri sana, yaitwa Power Ngoda. Power Ngoda, dawa very strong na very nzuri. Hata watangaje Kizungu na Kiswahili ndo mtaelewa. Very nzuri. Dawa hii ambayo ni Power Ngoda huwa yaongeza utamu wa tendo la ndoa kwa mwanamume, yaongeza utamu wa tendo la ndoa kwa mwanamume. Wewe mwanamume unanisikia mimi hivi sasa, ukiwa kijana mwenye mke, ikiwa mume mwenye mke, ikiwa ni mtu mzima mwenye mke, na vile vile ikiwa ni mwanamke anisikizaye mwenye mume, au sister mwenye brother ambaye ana matatizo ya kukataliwa na mkewe kwa sababu ya kuwa pengine hatimizi wajibu wa mke, hisia za mke wake hazifikishi mahala anapotaka mke mwenyewe, basi ndoa zavunjika na watu majumbani hawatizamani uso kwa uso. Waweza mkuta mume akizungumza na mkewe kwa uso chini, au mke akizungumza na mumewe kwa uso chini, kwa haya nyingi za aibu ambazo pengine walipeana vitandani, za aibu, watu wapeana haya nyingi za aibu vitandani. Nitafute kwa dawa hii nikuuzie Power Ngoda. Power Ngoda yani inaongeza utamu wa tendo la ndoa, inaongeza utamu wa tendo la ndoa. Dawa muhimu sana kwa ummati Muhammad, dawa ambayo nimefanyia research nikaiona yafanya kazi kweli kweli kwa watu, dawa ambayo yashinda dawa zote ambazo za nguvu za kiume. Hii dawa imepasishwa, mashallah, imepasishwa na ina kibali cha kutosha. Sasa dawa ya nguvu za kiume hii ina faida 10 muhimu. Hii dawa ina faida 10 muhimu. Faida ya kwanza, dawa hii hufanya uume wa mwanamume, yani tupu yake ya mbele, dhakar, tupu ya mwanamume ya mbele, uume wake mwanamume ukawa mnene na mrefu. Hii dawa hufanya ule utupu wa mwanamume ukawa mnene na mrefu. Na haya ni moja katika matatizo ya umati Muhammad na umma huu tulionao, si kwa Muislamu, hata si kwa mwenye dini yoyote awaye. Matatizo sahihi. Baadhi ya watu wakija kwangu waniuliza, mbona mi mume wangu anakibamia? Mfalme Kaimu, mbona mi mume wangu anakibamia, yaani ana kijitupu kijidogo kama kidole cha mwisho. Na mwingine anaambia, mbona mume wangu tupu yake fupi, hanitoshelezi mimi, mpaka akinimaliza kufanya fanyalo naona kaa yuwateza tu, yuantezea. Sasa hata siku hizi sina hamu naye. Yakifika hapo, lazima uitafute hii Power Ngoda, lazima unitafute mimi uipate hii dawa Power Ngoda. Wallahi, huyo mumeo usimtukane kiasi hicho mabarabarani na kwenye jamii za watu, maanake sasa kumeenea. Mtu enda tafuta dawa Au mtu aenda peleka malalamiko yake mahali pa kumuumbua mume wake. Na mi nasema kwa sauti yangu hii ya MZIMLE na kwa neno langu la world warning, ilikuwa ina umuhimu wewe umwaibishe mume wako au upeleke aibu zake nje. Bora lilikuwa la muhimu kwako ni ushirikiane naye katika kile kipindi ambacho wewe waona kuwa ana udhaifu huo wa nguvu za kiume, ili umtafutie tiba na dawa kwa watu wanaojua tiba hizo kama mimi. Tafute mimi MZIMLE, tafute mimi Mfalme Kaimu, nikutibie mumeo, nimweke sawa, awe na nguvu za kisawasawa za kiume, aweze kujitosheleza kwa ye mwanamume kiakili, na aweze kukutosheleza kwa dhakari yake, yani kwa utupu wake akakutosheleza wewe ukajisikia untosheka. Manake wanawake wa leo wallahi wanketi kama vile vyungu vinavyotaka kukorogwa na nini, upawa hata si mwiko. Ushaona wewe chungu kikiwa kimjaza boroa kinavyokorogwa na upawa, wataka kukorogwa kisawasawa, ushaelewa? Wakorogeke ili aseme mimi hapa nilipofika hapatosha na sina haja ya kwenda kwengine. Lakini wayaona sasa mambo yanavyokwenda, watu wanavyopelekana kwengine, eh? Wewe ukiwa mume umpata mke dunia leo na hakuendei kinyume na hatamani, wallahi yatakiwa uombe Mungu, Mungu akupe uwezo uende ukaishike Alkaba Maka, umshukuru Allah kwa hilo. Maanake wasiofanya hayo watamani kuyafanya, akiwa hafanyi lakini watamani kwa mume wangu hanitoshelezi, siwezi kumwendea kinyume, lakini natamani ningepata mwanamume na mimi akanitosheleza badala ya yeye. Hapo tayari meko ngapi? Itakuwa meko mbili na kisha itakwenda ile ya tatu, vile walivyosema wenyewe, jiwe moja halifanyi nini? Halibandiki, halishikili sufuria jikoni. Watu waeka meko matatu, majiko matatu ndio sufuria ikae ipate kutokota juu ya moto. Hasa haya matusi ulimwengu wa leo, wanawake wengine wasiokuwa na haya wakwambia bwana, jiko moja halibandiki sufuria, sawa? Kwa hivyo ina maana haitokana mume mmoja akamvumilia, atatafuta wanaume watatu wengine ziada wa zaidi, akiwa huyu anshindwa na majukumu, yule mwingine atekeleze na mwingine atekeleze na mwingine atekeleze. Sasa hapa ndo ulimwengu wetu huu wa majiko matatu, mawe matatu ya jiko ya meko ya kubandikia sufuria. Shukuru wewe kiomba tamke mwaminifu dunia leo, hususan kama matatizo ni haya ya tendo la ndoa, humtoshelezi wala humpi akatosheka, wala hujui kumweka mahala pake, akawa nini, unamfungia kwa pingu bila kumtia chuma. Lakini wanawake wa leo wateseka juu ya mahisia yao. Si hisia sahihi. Hakuna mwanamke mwenye hisia duniani, wana mahisia. Wakiamka, wakila, wakitembea, wakiteka, wakilala na vile vile hata wakiota. Vitanda vaharibiwa na mabedsheet na suruali za ndani nyingi wanawake zawaharibikia. Sababu gani? Sababu hapatiwi namna ya kutoshelezwa na aliyemwamini au aliyemweka ndani ya nyumba. Sasa ikiwa wewe chako mkifupi kisha si kinene, ndo hayo sasa waliosema Watanzania kibamia. Sasa wewe wataka mwanamke saa nyingine labda awe mcha Mungu. Nisikizeni vizuri kwa kauli yangu hii. Labda awe mcha Mungu ndo atavumilia kumwogopa Mola wake. Lakini wangapi katika ulimwengu wa leo wanawake wenye kumcha Mungu? Wanawake hawaachi Mungu bwana. Wanawake hawamchi Mungu. Wanawake wacha hisia zao zisiwaumize ndani kwa ndani, zikawala ndani kwa ndani na zikawatia izarani. Sasa saa nyingine yakipita kiwango chake mambo haya, kaa tahadhari mwanamume au mume uliooa, ujue kwa wewe ni jiko, hata wewe labda sufuria, si jiko ka sufuria, lakini chini lenye meko mingapi? Mitatu. Kuna mawe matatu ya kuzuia usianguke we sufuria. Sufuria ve mume, mawe matatu yaliyoshikia sufuria, wanaume wengine watatu ambao si waume, lakini wamtosheleza mke wako Kwa njia moja au nyingine, ya kihisia, ya kipesa, ya kimatumizi, ya kifuraha na mambo kama hayo. Basi ndo pale tulipoambiwa mwanamke atakiwa apate atekelezewe hili jambo. Kwanza we kabla hujaoa, nazungumza na mabarobaro, kabla hamjaoa tengezeni nguvu zenu za kiume, usije ukaja ukalia. Maana kuna barobaro moja alinijia hapa juzi, alilia wewe, alilia. Sababu ya kulia ni kuwa alioa bwana harusi, lakini ikapita paka siku karibu 60 hajamuingilia mkewe. Kila akimwingilia haingii, kila akimwingilia yalala, kila akimwingilia hana nguvu. Sasa mwisho yule mwanamke akamwambia, mimi sikukujua kama uko hivyo, nipe talaka yangu bwana, nina boyfriend wangu ambaye aweza nifanyia haya, lakini nikamkata yeye kaja kwako. Sasa kwa nini wewe ushindwe alafu bado wakazana tu siku ya 60? Bwana harusi siku ya 60. Bibi harusi akajua huu mwanzo mbaya, si mwanzo mwema. Mwanzo yawa hivi, mwisho itakuwaje? Nyinyi nazungumza nyinyi mabarobaro ambao mwenda kuoa, ikiwa ushaanza kuposa, ikiwa wewe utakuwa bwana harusi, nitafute mimi MZIMLE nikushughulikie mapema, usije ukenda kisha ukarudi. Ankuja hapa nyumbani walia kilio cha msiba, utafikiri labda tu anampata msiba babake au mamake, kumbe anaambiwa na mkewe nipe talaka yangu, kumbe huwezani. Haya mambo ambayo jamii sasa yakabiliwa nayo vibaya sana. Hali si hali katika masala ya ndoa na tendo la ndoa, yamvurugika huko kweli kweli, yasivyo yaliyotarajiwa. Au yalikuwa mazuri sasa yalikuwa mabaya, yalipokuwa mazuri yalikuwa mume, sasa yalikuwa mabaya, si mume tena ndani ya nyumba, ila ni izara, aibu na vile vile nini, tangazo mjini. Watu hufanya haswa matendo kama hayo. Kulipatikana katika mji mwanamke azunguka na spika atangaza mji mzima, tangazo, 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 na watangazia bwana fulani ambaye mume wangu jogoo halipandi mtungi, kwa hivyo kila muonaye asije akamtaka wala akamtakia mwanawe. Watu wakasema na wazimu huyu. Tangazo lilizunguka mtaa mzima bwana, ana wazimu huyu, watu watakampiga haswa bwana. Lakini alikuwa atekeleza izara ya mumewe kwa sababu ya matungu alionayo, kwa sababu alimwambia yule mume, nipe talaka yangu au nikutangazie. Mume akamwambia tangaza. Akalitangaza bwana, tangazo akalitafutia na spika, akalitangaza mjini. Mume hajui bwana. Hata alipotoka kazini ingia mjini, ambiwa wewe wajua yaliyoko? Ah, sijui. Tangazo alijua, silijui. Watangaziwa basi. Tangazo nini? Roho ikampasuka, akaona ba mamake ankufa, babake kwa tangazo msikitini au mtaani. Watangaziwa na mkeo kwa wewe jogoo alipandi mtungi, kwa wewe humtoshelezi, huna nguvu za kiume. Kwa hivyo tangazia kila mahali na spika basi. Mwanamume aliona uso ulimshuka, hata ajui ende mtaa gani, amemtaa. Ikabidi ende nyumbani kwanza, aende akamuulize sababu ya kufanya hivyo. Akamwambia sababu ni kuwa nilikuomba permission ukanipa, sikufanya kwa akili yangu, niliomba ruhusa ukaniambia tangaza, nikatangaza. Sasa mimi kwa tangazo lile sipaswi kuwa mke wako tena, nishakuwaziri mji mzima, nipe talaka yangu. Halafu pia nishakuwa hata mahali ambako ushajulikana, utotakwa na mwanamke, hakuna mwanamke atakutaka, na vile vile ujue hutopewa mwana wa mtu wa kike. Hakuna baba wala mama atakayekupa mwana wao wa kike, kwa sababu ushajulikana aibu zako na mambo yako. Mwanamume wallahi roho ilimpasuka, akasikia kufa, akasikia dunia inambadilikia, akamchukia mwanamke kweli kweli. Bwana huyu alichukia wanawake vibaya sana, japokuwa baadaye alikuja kwangu nikamtibu, ashakuwa mzima, yuko sawa, lakini mpaka leo namwambia oa, hataki. Mpaka leo namwambia oa, hataki maskini. Kwa nini? Akumbuka lile dharuba, akumbuka pigo alilopigwa na mwanamke, akumbuka izara aliyoaziriwa duniani na mwanamke, tena mkewe. Haya ndio mambo saa nyingine huwa yatokea, watu waitafute hii dawa, uje kwangu nikufanyie mpango upate hii dawa. Wallahi hii dawa ni perfect kabisa, itafurisha unene wa tupu yako mwanamume, na vile vile itanini, itafanya ndefu, iwe ndefu tupu yako.
Manake hii ni pawa ngoda, ongeza utamu wa ndoa, yaongeza nguvu za kiume barabara kabisa. Kwa hivyo faida yake ya kwanza ni uume unakuwa mnene na mrefu. Faida ya pili ya dawa hii ni uume unakuwa na nguvu. Chelewa, uume wako unakuwa na nguvu za kutosha. Faida ya tatu, inasimamisha na kusisimua misuli au mishipa ya kiume, inaienua. Kuna wale wanaume wakianza waanza na nguvu, kisha baadaye kuanguka, hakina nguvu tena. Sasa hii dawa ukiitumia, mashallah, kitasimama kama mlingoti. Mwaujua mlingoti ule unawekewa bendera ya taifa ya Kenya, kile chuma kinachokuwa straight kikawekewa bendera asubuhi, kapigwa firimbi, kisha jioni kapigwa firimbi, kakateremshiwa bendera, watu wakakisimamia. Utakuwa na mlingoti we, chelewa. Manake dawa hii yasisimua misuli au mishipa ya kiume ikainuka, ikaiinua, ikasimama kama mlingoti. Ikawa sasa waweza kumfanyia mkeo twende mbele twende nyuma. Maanake wengine wataka hilo, hataki twende mbele nyuma hairudi. Chelewa, ataka twende mbele twende nyuma bila nini? Bila msimamo au kisimamo. Namba nne, dawa hii huzalisha mayai ya mbegu za uzazi kwa kiwango kikubwa kwa yule mwanamume ambaye pengine mayai yake ya kizazi yankufa, hawezi tia mimba, mayai yake ya kizazi dhaifu, hayawezi tia mimba, basi dawa hii huzalisha mayai ya mbegu ya uzazi kwa kiwango kikubwa. Shaelewa, kiwango kikubwa sana. Ikawa sasa mwanamume zatia mimba atakazo akazalisha. Vile vile faida ya tano ya dawa hii, inakupa hamu ya kufanya tendo la ndoa mara kwa mara. Inakupa hamu ya kufanya tendo la ndoa mara kwa mara. Japokuwa saa nyingine jambo hilo ikiwa una nguvu za kiume za kisawasawa ni kawaida, ni natural, waweza kawa kila saa wajisikia, kila saa wajisikia ufanye, yani wewe pengine si mvivu. Kuna wale wanawake ambao saa nyingine walilia tendo la ndoa, mimi nitaka kuachwa, mume wangu anipiga kimoja tu kwa siku, haezani au hataki moja sipati, leo huu mwezi wa sita mwaka wenda. Kuna wanawake walilia haja kama ya tendo hili kwa sababu walikosa kwa muda na miaka wengine. Sasa kuna ile ikiwa natural, kama si natural basi tumia hii dawa, inshallah uone nguvu zirudi mara kwa mara, wajisikia tendo la ndoa mpaka mwisho. Huyo mwanamke ataomba leave ya kwenda kwao bila kutaka, bila kutaka. Si alikuwa akililia na silikuwa akikuulaumu na akinung'unika au akilia, basi sasa ataona mbona unzidi, mbona unzidi. Kuna mwanamume mimi niliwahi mpa dawa hii akatumia, mke alikuwa na malalamiko mingi na vilio vingi, wallahi mwisho aliomba talaka yule mwanamke, nikasikia vibaya kweli. Yeye alikuwa yuwataka lile tendo liende kila saa au liende kwa kila siku. Dawa nilipompa mwanamume akaitumia na masharti akatimiza, mashallah, alikuwa yuwataka kila baada ya 1 hour. Sasa unajua hii haijatokea hapo, mwanamke akaona kifo hichi. Sasa takuwa mimi sipiki, si swali, sikai nkafua nguo. Kila 1 hour wewe wataka tu, amwambia yule mume. Amlilia hawa. Tosha, sitaki tena. Niate fanye shughuli zangu, naumia mimi. Mwisho alivyoona mwanamume anamkazania, amwambia haiwezekani, kikutaka lazima ukae na mimi kitandani, ulale unipe haja yangu. Alimwambia bana, nipe talaka yangu, siyawezi. Sasa ilikwenda kwendaje? Mwanzo alikuwa yeye alitaka kwa lazima, kwa kuwa alikosa kabisa au alipata kwa dharura. Kisha ilikwenda kwendaje? Sasa mwisho halitaki na yuataka talaka yake aatwe kama mke, sababu ankolewa, anzidiwa nguvu bila kipimo. Hakuna hati ile night dress. Sasa mvango ya kulalia ndio wamuita mume. Hata ile nini cooking dress. Hata kama uko jikoni pia wafuatwa na hiyo hiyo nguo yako ya kunuka nini moshi ya kupikia, waambiwa lala hapo hapo chini ya nini, karibu na jiko. Ah, mwanamke alijua hapa hapa nkufa, hapa nitakufa mimi. Alibidi aombe nini? Aombe talaka, wakapelekana mpaka kwa wazee na wapi huko. Mwanamume akamwambia sikuwati, na kila alisikia hichi kisa katika familia alisema sasa hilo ni jambo la kuatwa. Si yeye walipenda, alikuwa akilisema, akilitaka na akinung'unika. Ikawa sasa kunaingia mambo ambayo pia watu yasiyowahusu pia wanaingia kwenye kesi ya kuizungumza. Akaambiwa hatutoi talaka, utaendelea kuishi kama ilivyo, ulilolitaka au ulilolipanda ndio walivuna. Ushaelewa? Saa nyingine hawa wanawake wanatakiwa pia wachukue limit fulani ya kuliomba ili jambo, si kilio, si zara, si kila siku manunguniko, si kujiona mnyonge, si kutaka talaka kwa sababu mume hana nguvu za kiume. Wewe shaurio, ukitaka kichache Mungu kupa kingi saa nyingine, kisha kikakushinda nini mlo, ukaanza kulia, watakasaidiwa nini? Mwingine alikuwa nzidiwa akataka kusaidiwa ndoa, akatoa mwenye ruksa kwa mumewe, katafute mke mwingine uoe, tuwe wawili, nusu kwa nusu, ukinipiga mimi mtana, wewe ukampiga usiku, siwezi mtana na usiku, siwezi. Kesi ikaletwa kwangu mezani ofisini, nikaisikiza, nikasema kuna watu wa neema bwana. Ampewa ruksa bila kutaka wala bila kutaradhilia wala bila kuiomba mume, katafute mwenzangu tusaidiane. Yalipofika makubwa mazito na yanichokesha, mpaka umzigo mpate mtu wakunitweka na mimi, ushaelewa? Alibebe gunia kilibeba mtana usiku, yalibebe usiku. Alitoa ruksa mwenye, na wanawake si rahisi kutoa ruksa kama hizo. Si rahisi mwanamke kutoa ruksa mumewe akaoe kirahisi hivyo, lakini aliona hiyo itakuwa nini nafuu kwake, na itakuwa ampata nini, ampata at least usiku mzuri wa kupumzika mtana wa kutolewa jasho la mwili. Haya mambo saa nyingine mimi nawakanya jamii, msiyatakeni kwa pupa, yatakeni kwa ustaarabu, kwa upolepole, na pia mwende nayo hivyo nilivyosema, usimwadhiri mwenzako kwa sababu ya ila hii. Maanake saa hii zara zinchacha zenda mpaka maofisini, makotini, kwa machifu kadhi. Mke ampeleka mume kwa ofisi ya chifu kadhi, enda shtaki, ataka talaka, mume wake hasimamishi ilo jogoo au jongoo. Kwa hivyo mimi nitakaachwa miaka nitafute mwingine ambaye aweza simamisha jongoo. Sasa imekuwa mwanamume yule kesi yake yasomwa saa nyingine aibu tupu mahakamani, na kuna watu mbali ya kuwa wataka uwatwe utaatwa, lakini pia umemwadhiri mwenzako, umemtangaza. Sasa ukiatwa huku ambako hakuna jogoo au jongoo alipandi mtungi, ukienda ukipata huku kwenye nini, kwenye mara kwa mara huku, usije ukalia wewe, usije ukalia. Nakumbuka mi wakati fulani pia, mashallah, Mungu aliniwezesha nikawa na nguvu za kiume mpaka nikatia hofu na wasiwasi. Mmoja katika wake zangu ambaye sasa ni mtalaka wangu, lakini nilizaa naye watoto wawili, wallahi ilikuwa kila kibaiza tendo la ndoa akinitezea, akiniambia huwezi, huwezi fanya vile mimi nataka. Siku moja nikamuuliza, wewe wataka vipi? Akaniambia mimi nataka tuende raundi 5. Kamwambia ngoje. Kamwekea sasa siku niwe na utulivu na nsiwe kazini na nsiwe na nini na nsiwe na zahma zahma hizi za kiroho. Basi sikudanganyi, nilikwenda naye raundi 100, hata sijaamini mpaka leo. Nilikwenda naye raundi 100, na ile raundi ya 100 alikuwa ashatwale matozi mekundu yale ya kufa yale, ankwisha hawezi inua hata kidole kitandani. Anaambia tosha, we mwanamume, nakukubali MZIMLE, sitaki tena. Namwambia twende raundi ya 101, anaambia haistaki. Wallahi, na ukienda raundi ya 101 nitukue ukanizike isha kwa maiti, shakufa mimi.
Mtalaka wangu huyu kama yuwanisikia hivi sasa kwa sauti yangu hii ya MZIMLE, atajua namtaja yeye, simtaji jina, na atanambia hongera baba. Hatoisahau mpaka hadi ya leo, siku ambayo hatoisahau katika maisha yake, japo nishamuacha, si mke wangu, hatoisahau siku ambayo nilikwenda naye raundi 100, na hakuna mwanamume ambaye atampa hizo raundi 100 mwingine, ila ilikuwa ni mimi naeka world history. Naeka world history ambayo ataikumbuka milele. Na aliniambia tosha, wewe ndio wanitosha maisha yangu. Wanitosha maisha yangu kwa jambo hili. Lakini baadaye tulikuja tukaatana kwa mambo mengine ya kinyumbani, si mambo haya ya jambo hili. Wajua Ibilisi pia yuko katika mambo haya ya kijamii. Faida ya sita ya dawa hii ni kuikazanisha misuli ya ume kuwa na nguvu inaposimama isiwe dhaifu. Ni kuikazanisha misuli ya nguvu za kiume kuwa na nguvu inaposimama isiwe dhaifu. Dalili ya saba, inazuia mtu asimwage haraka. Inamzuia mwanamume asimwage kwenye tupu ya mke wake kwa haraka, kwa sababu wanawake wengine huwa ukifanya hivyo ni hatari. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema teza naye kwanza. Yaani mwanamke, mkeo ukitaka kumwingilia usiingize tu uume wako ukaona dakika tu ushamaliza. Hawa wanawake hawako hivyo. Hawa wataka kwanza kutezewa mitezo mikali sana. Teza naye kwanza. Tumia masaa 2 kuteza naye. Utanielewa wewe Kiswahili kama unielewe, mengine kidogo nitabana hapo. Teza naye kwanza kwa masaa 2. Hata kama baadaye dakika 2 ndio utafanya hilo nini lako limwage, umwagie, lakini atakuwa anridhika. Sasa wajua kuna wanaume ambao wakiingia tu wamwaga. Wanawake hawataki staili hizi, hawataki hali hizo, huwa wachukia na wanungunika sana. Wengine wakija kwangu ankuja na mengine, kumbe na hilo pia atalitia ndani. Mfalme Kaimu, mimi nakuja kwako na matatizo, mume wangu afungukiwi, mume wangu sijui kwao hapendi, na kisha mume wangu hana nguvu za kiume, akiingia tu saa hiyo hiyo yuamwaga. Angalia la tatu lipi? Lawama, lalamiko, kesi. Jamani wanaume, nitafuteni mtumie hii dawa. Na kama ni mwanamke anisikiza na yajua mume wake ana udhaifu huo au ndugu yake, amtafutie hii dawa kwangu. Tunyoroshe majumba, tupunguze mafaili ya kesi za kudaiwa talaka kwa chief kadhi kila siku bwana, kwa sababu ya tendo la ndoa. Au mwanamke anaamka asubuhi wampundana vizuri na mwanamume, wampigana sababu ankasirika jana usiku hakupata kitakacho kwa mume. Sasa wanaukiana asubuhi wantiana makonde sawa sawa. Kila mmoja akitoka ndani ya nyumba atoka na sehemu ya damu usoni au mwilini, kwa anamkata mwenzake ankatwa. Utungu. Tungu. Juzi ninajua na kesi pia mwanamume ampigwa kofi na mkewe kitandani kwa sababu ya jambo hili. Wewe bana, mimi ninavumilia sana mpaka sasa. Unajua kilichotokea nini? Mwanamume gani anayekubali kupigwa kofi? Si yeye mke alimpiga mume kofi moja kwa sababu ya utungu wa hilo tendo la ndoa hakuwa halifanyiki vile atakavyo. Yeye alipigwa mawili na mwanamume ya kisawa sawa. Ikawa sasa yualia mwanamke, yuamwambia mume, mimi sikutaki, nipe talaka yangu, wewe unipija, wanionea kila, na mimi nilikuwa nadai haki yangu. Haki ipi hiyo yadaiwa? Ni haki hii ambayo twaitaja hivi sasa, nguvu za kiume. Tahadharini wanaume, nitafuteni majumba haya sasa yashakuwa nini? Yashakuwa ya makuti na yashatiwa petroli, bado kuwashwa kiribiti, yaungue. Nyumba za wanandoa saa hii za ngojea nini? Kiribiti tu. Na walijua kuti likitiwa kiribiti likuwa na petroli, laungua tena lashika nyumba nzima. Na maanisha hakuna furaha ndani ya nyumba kwa sababu ya jambo hili kukosekaniwa, na kuna vita ndani ya nyumba, na vile vile talaka zatafutwa kwa njia kama hii. Sababu ya kutaka talaka inakuwa ni mume wangu asimamishi ume wake, antoshelezi hisia zangu, na vile vile jongoo halipandi mtungi. Kesi Yaongeza hesabu ya mahakama ya kadhi. Faida hii dawa namba 8, yampa mtu nguvu, yampa mtu nguvu mwenye maradhi ya sukari. Sasa yampa nguvu za kiume mwenye maradhi ya sukari ambaye hawezi kufanya tendo la ndoa akaliweza. Kuna wale wenzetu watu wazima wengi wana maradhi ya masukari. Sasa wao siku hawataki ilikuwa kutosheleza wake zao, lakini kwa ule ugonjwa ndio unamfanya adhoofike, asiweze mtosheleza mkewe. Maanake maradhi ya sukari mmoja wapo katika maradhi ambayo yapunguza nguvu za kiume, watu hawajui hiyo. Saa nyingine ukiona nguvu zako za dhoofika za kiume au za wa chini, kitu cha kwanza na kuadvise, hebu nenda hospitali. Kama wewe hujui kama una sukari, nenda kapime sukari. Ukiambiwa tu wewe una sukari, basi ujue wewe uko hatarini katika kufanya nini, kutosheleza mkeo tendo lake la ndoa na vile vile kumzalisha pia. Kuna udhaifu mkubwa wa kumtia mimba mwanamke. Wanaume wengi hawajui hii, kwa nini wewe huzai na wewe kumbe una sukari lakini hujui, waishi nayo, ni ile twende twende tu, najua mbele ya safari. Kuna wanaume wengine hujitia hazimnazo, hazimtele, kama nayo sina itajua huko siku ya mauti nkifa. Kwa hivyo akiwa nshikika sana, yuko hali mbaya, yuenda kufa, yuko ICU, ndio sasa katika vipimo vilivyojulikana kuwa ana sukari, lakini kwa mkewe hakujulikana kama ana sukari kwa sababu hakula dawa za sukari wala hakwenda kipimo, na pia vile vile alilifita gonjwa, aliogopa kulieleza gonjwa lake, ikaleta shida. Hivi sasa mimi wanaume wengi wanifata wakinambia, wallahi na ugonjwa wa sukari siwezi timiza tendo la ndoa kwa mke wangu, unayo dawa ba? Nawapa dawa. Wengine wanipa hongera, wanaambia sawa ba tu tunkubali we daktari, tunkubali we bwana tabibu. Sasa na mimi at least kidogo najiona kidogo nyumbani lawama zimpungua, makofi na mangumi na asubuhi pia yampungua na minuno. Hawa wanawake wengine zaamka asubuhi anuna hamri kidogo, hamri lotoa hamira kidogo, furo wake furo mkeo mfura ili tavu likwenda sentimita sijui ngapi, na wewe hujajua kilichomfurisha. Ushaelewa? Ima humpi, ima wampa hatosheki, ima asikia raha kwa hadithi za marafiki zake wanavyopewa hizo raundi kadhaa, ye kwake half round hatezi final ye mechi yake hafikishi hafiki final ye kila siku yuwatolewa hapa kwenye merry go round. Sasa ukitaka upunguze lawama na ukitaka kuingia amani kwenye nyumba yako na ndoa yako na mkeo, kutimiza tendo hilo la ndoa ambalo ndio liloleta ujamaa, liounganisha watu akawapea mbili, wallahi ni hii dawa, hii dawa kwa ambaye hasimamishi, kwa ambaye sijui lasimama lalala, kwa ambaye hazalishi, kwa ambaye sijui ansukari ndo maana hana nguvu, kwa ambaye misuli yake haikai sawa, mara yuaumwa na nini hii, kwa ambaye haliwi refu maisha ni kibamia, kwa ambaye haliwi nene maisha ni kifito. Hayo mambo ambayo mimi naeletewa ni kesi za watu na maneno yao, lazima iyaseme alivyo. Yanitia utungu mi kuona jamii sasa enda mahali kila mtu alilia talaka au kufikiria nini kwenda nje ya ndoa kwa sababu ya kitendo hichi ambacho kimekosa mustakbali, kimekosa future, kimekosa uzuri wa baadaye, kwa wataitana nani watalaka. Wakishaitana watalaka, watoto watakosa baba au mama, lazima ende pande moja. Haya, tushaiathiri hata jamii, tushaitia katika vilio na kuwafarakisha. Hakuna raha katika hii dunia kama mtoto kumwona baba na mama wako pamoja nyumba moja na yeye yuko nao, waishi maisha pamoja. Na talaka yatoka mahali ambako hakuna budi, si mahali ambako paweza tengezeka. Kunao mtengezo twaweza tukaziba nini kiraka.
Au tukaziba ufa badala ya kujenga ukuta. Ikiwa tuna uwezo wa kutia kiraka ili uchi usionekane, na ikiwa tuna uwezo wa kuziba ufa ili tusije kujenga ukuta, kwa nini tuombe talaka? Wanawake waomba talaka saa hii tena wadogo wadogo, sababu haya matatizo ninayoyataja yankithiri. Hakukujua ulipopeleka posa, hakukujua ulipomwoa, kwa sababu hujaingiliana naye mwanzo. Ulimcha Mungu ukataka ndoa bila zinaa, kumbe baadaye utakuja mfungulia mwenzako mlango wa zinaa, akuate wewe sufuria, atafute miko tatu, mawe matatu ya kushikilia sufuria. Ndoa yako ishikiliwa na wanaume wenzako, yatekelezewa majukumu, sababu wewe huwezi tekeleza. Na saa nyingine hata ukiambua haya majukumu utekelezwa na mwanamume mwenzako, nyamaza. Wezalishwa samaki mzuri sana, ukala mpaka ukashiba, tena ukalishwa nini? Hodari wa mwanamke akupikie pilau au biriani ya samaki, ukashtuka we kwa mke wangu kwa kupika wewe, una mastaili kweli, na ukalishwa ukavimbishwa, mwisho ukaambiwa, je, wajua lakini saa 8 nina mgeni au leo natoka, naomba ruksa ya kutoka. Ukisikia mwanamke anshiba kwambia hivyo, na alichokishibisha nyumbani, alichokishiba yeye, hukitolea wewe pesa eh. Tafuta kufuli mbili utie milango, jalla jalalu, tafuta kufuli mbili utie milangoni, kwa sababu ndo enda toshelezwa mwenzako ambaye azatosheleza, we huwezi. Lakini na wewe ushatoshelezwa wali, si lazima unyamaze. Wako wanaume ambao wakishatoshelezwa wali anyamaza na samaki huyo wa kwenye ndani ya wali. Sasa wewe ushalishwa, ushashibishwa, wataka nini jengine? Na wewe huwezi shibisha mtu, hata yule ambaye zashibisha ndiye akashibishe, madamu wewe ushibishwa na yeye aliyeshibisha. Chelewa. Sasa hapa kwa ingia kidogo shibe shibe, chelewa. Yaani ukishiba wewe na mimi pia lazima nishibe. Chelewa. Ukilishiwa mkeo, jua mkeo lazima atalisha nani? Mwenye kukulisha. Jiulize kinachoingia nyumbani ni kipi? Wakati fulani kuliingia kilio kibaya sana kwenye nyumba ya bibi fulani. Kwa sababu hiyo nilikuwa jirani na yeye, nikasikia vita, nikaenda kaamua miaka 25 iliyopita au 30. Katika kuamua kwangu vita bana, wale majirani zangu wasipigane mke na mume, ambaye mke alikuwa ni Mwarabu na mume alikuwa Mbajuni, watu wa Amu. Basi kidogo angetoa na roho, lakini Mungu akanijalia nikafanya ushujaa, nikaingia ndani ya nyumba yao kuamua majirani, si hata wakauana. Lakini kesi iliyokuwa pale ni kwa yule mke, kila akienda sokoni kununua vitu vya sokoni akipewa pesa kidogo na mume, yeye huleta vitu vingi kushinda pesa za mume, na huleta vitu vyenye pesa ya ghali. Yaani atampa kanunue tomato, vitunguu, tupike mtuzi wa maji maji, yeye ndaleta samaki, ndaleta kuku, ndaleta nyama za mbuzi. Yule mume hakutanabahi kumuuliza vipi, mimi sijatoa pesa hizi au mpata kwa urathi, haulizi. Sasa ilikwenda mpaka ikafika mahali yule mwanamke alikuwa kumbe kule sokoni, katika wale watu wa sokoni anaonunua vitu vyao, kuna mmoja ni mwanamume ambaye alimtaka na wakakubaliana na yeye, yuko kwenye ndoa ya mume wake. Akaamua atakuwa yuwapewa vitu atakavyo na pesa za kununua viteo, akitiliwa tomato, vitunguu, sijui dania, sijui kisha atakuwa na pesa bahasha au atafungiwa kwenye karatasi, atambua na hizi 4,000 5 kanunue kiteo utakacho, mlishe mumeo vizuri, manake saa 10 na kutaka kwangu, je, unilishe na mimi. Akila yeye akishiba ndo nilishe na mimi shibe. Basi yule mwanamke kumbe ilikuwa ni kazi yake. Sasa aibu ilijulikana wapi? Izara ilikuja wapi? Kwa nini mi kusikia zile vita nikaenda kaviamua? Kumbe yule mume aliwahi kukutana na yule mwanamume akamuuliza yule mwanamume, wakati kumbe yule mke alimkatalia kuendelea naye kimapenzi. Alimwambia, mimi naogopa mume wangu asijakajua, mimi sitaki tena Mungu yuaniona. Kwa hivyo kuanzia sasa mimi sitaki tena pesa zako wala vitunguu vyako, mtaishi na mume wangu maisha yale Amwambia hawezi, ushanitia tamaa bwana, haiwezekani. Kama ni hivyo hutaki tena kunipa, mimi naja nyumbani kumwambia mumeo. Aliulizia mpaka akaelezwa, akamjua, akamtafuta ndiani, akamwona, akamwambia mimi naomba msamaha kwa Mungu na kwako. Mi mke wako ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi, nalala naye sana kwa sababu ya kuja kwangu sokoni, nikimpa vitunguu na matomato mingi na nikimpa na viteweo kila wewe ulikuwa ukila vyakula vizuri nyumbani, ukiona mke wako akupa, mimi ndio nilikuwa nikitoa pesa, lakini akinipa na yeye tupu yake ambayo yako. Sasa naona dhambi, naona makosa, kutafute ni kuombe msamaha, ni muombe na Mungu msamaha. Kumbe si kwa sababu hiyo, kwa sababu amtaka mwanamke aendelee naye, mwanamke amemkatalia. Sasa Matungu aliyomwambia nitakuvundia ndoa, Matungu aliyomwambia nitakuvundia ndoa yako, unijui mimi ni nani eh? Sio? Haya ndio mwanzo mzuri, mwisho mbaya. Yalipokatazwa kuwa mke wa mtu usimwendee mumeo kinyume, hata kama kisirisiri, ni kuwaweza fanya hilo jambo unayefanya naye ndiye akaja akalitoa siri yake na akakuaziri na akajifanya hati yeye ni mcha Mungu, yuajutia dhambi lake. Kumbe ni matungu ya kuwa wewe, yeye alitaka muendelee mpaka kufa kwenu, wewe unampiga ghafla emergency break. Kwa sasa sitaki tena, namwogopa mume wangu, namwogopa Mungu, sijui mimi naona sina haja na wewe. Atakubali wapi malaya eh? Mwanamume malaya atakubali wapi eh? Na wajua mchonza asali hatovi mara moja, sio? Na akitova moja atatova mbili tatu, na hataki kuwata kidole, atakatovye mpaka afike 1000 na afe kwenye mtungi wa asali. Hii ndio hasara inayopatikaniwa katika kumwendea mume kinyume. Mume wako akiwa na matatizo, msuluhishe, mshughulikie kisirisiri. Wewe kama mke, mtu mwingine asijue hata mamake aliyemzaa wala nduguye waliotoka tumbo moja. Nenda mbio na mumeo uhakikishe. Na nyinyi wanaume mkiwa na dhaifu wa tupu za kuwatosheleza waume wake zenu, mke akikupa ushauri au mke akitaka kuambia nitakusaidia twende hivi twende vile, usikatae bwana. Wanawake wangapi wanakuja kwa wanasema mimi mume wangu ana shida hii, nikimwambia twende nikakupeleke kwa MZIMLE au twende nikupeleke hospitali au twende nikupeleke kwa mtabibu fulani ukatibiwe, tukajiangalie pengine tunrogwa. Yatokea saa nyingine kwa kurogwa pia tupu isisimame, ili kwa sababu mlitakana na watu hakuwataka mwe pamoja. Sasa mtafanywa kitendo hicho kwa sababu mufarikane, muatane, mwe mbali mbali. Shaelewa? Mwe mbali mbali. Sasa hii dawa pia yatibu uchawi, valierogwa tupu yake ya kiume isisimame kwa mkewe au isiwe na nguvu, pia yaondoa sihiri hiyo chafu. Yatakiwa umshikize mkeo wewe mume. Nishapata mashtaka mingi kwa wanawake, mimi nitakamsaidia ili nisimwendee kinyume, wala nsiwe kwenye unyonge, wala nsije nikamdai talaka, lakini yeye mwenyewe hataki, asema bwana wewe fanya utakalo. Wewe mwanazimu au mwandakili wewe eh? Na waona kikubwa alichokifata mwanamke wa watu ndani ya nyumba yako ni godoro, kwa alale kwenye godoro la nini la air condition. Watu walazwa kwenye magodoro ya air condition, haiwi dawa. Watu wankuja tafuta dawa. Dawa nini? Dawa ni tendo la ndoa ambalo kwao hakulipata mtu, hawezi lipata kwa babake wala kwa ndugu yake wa kiume wala babu yake. Ampewa bikitabillahi, amefaridhishwa uchi wake kwako kwa kitabu cha Mungu au kwa makubaliano ya wewe na yeye. Sasa kama kuna makubaliano, kisha vipi makubaliano yataendelea katika jambo ambalo halina nini mwafaka? Halisimami jambo lolote eh? Halisimami. Na huku ndio kuvunda msingi, na waambiwa nyumba yasimama kwa msingi. Ukisimama msingi, nyumba itasimama. Ikiwa hakuna msingi, nyumba haisimami, na ikisimama itakuwa dhaifu, na ikipigwa na dharuba itavundika, iporomoke nyumba, watu wakose pa kukaa. Sasa nyinyi wanaume, nazungumza na nyinyi kwa sauti yangu hii ya MZIMLE na kwa neno langu la world warning.
Na watahadharisha walimwengu na katika ulimwengu tulionao, wallahi kuna mambo katika ndoa zenu na katika tupu za wake zenu. Kuna mambo wewe waingia asubuhi, mwenzako aliingia usiku wa jana, so ulimpa ruhusa mkeo ende harusini kwao, alitanganya nani usiku wa jana. Sasa wewe ukiingia wa pili, you are the second, you are not the first. The first jana usiku harusini, kwa yale usiyotaka yantekelezwa kwa njia ya pili, yamfanya kwa yadul yusra, mkono wa kushoto. Wewe wa kulia siwajua, utaona, utamuona. Wanawake ni hatari katika hii dunia, inna kaidahunna adhim. Mwanamke si kiumbe cha kutezewa, aweza akakwambia stay to live, naishi kwenye ndoa kwa sababu ya siku za dunia zisabike, lakini kile akitakacho akifanya bila wewe kujua, kwa sababu wewe hukutaka kumtosheleza na kushauriana naye juu ya jambo hilo, na alipokutaka ushauri kukusaidia ulimkatalia, ukamwambia fata lako, na kama waona basi hutosheki kwangu, tafuta mwingine au chukua talaka yako. Wako watu wana midomo, wewe mwenyewe una udhaifu, umeoza tupu, haifanyi kazi. Vendaoza na mdomo, ulimi, kusema maneno ya kifidhuli na kijeuri na maneno ya kutupatupa. Basi si hawa wanawake wale hawa waliambua kaidahunna adhim. Hawa wakikaa wanapeleka kompyuta ile ya kitwa, si ile ya plastiki bofya bofya, sijui gusa gusa, touch screen. Hawa wana kompyuta ya kitwa ambayo wakati mke wako akuendea kinyume huwezi jua, huwezi jua akikuendea kinyume, utakuja jua kwa bayana. Kwa sababu hiyo wanaume wengi nawatengezea bayana. Mwanamume anakuja kwangu yualia mke wangu namshuku, lakini sijampatia ushahidi kwa anaendea kinyume, namtengezea bayana, namwandikia bayana, namwambia hii nenda katukue suruali yake ya ndani moja, hii karatasi uitie ndani ya suruali ya ndani, uifunge ndani na uikunde kunde ile suruali, hii karatasi iwe ndani ya ile suruali, alafu itukue hii suruali yake na hii karatasi niliyokuandikia uiweke mahali ndani ya nyumba ambako ni pafinyu, mahali ambako mtu hatoiona. Kama mke wako akwendea kinyume siku 40 nyingi, madamu ushakuandikia hiyo bayana na ushatukua athar, ushatukua suruali yake ya ndani, ushaiunganisha nayo, ushaifita mahali ndani ya nyumba, yavuta ule mvuto, basi pale ambako yeye atakwenda kufanya uchafu wake, atakwenda kinyume na mwanamume, basi waweza ukasikia akili yako ya kupa mwendo. Waweza jishtukia umfika nyumba yake na fulani wabisha hodi, na ukamkuta mkeo yuko kwenye hiyo nyumba kitandani uchi na mwanamume mwingine, ukamfumania live live, ukamwona. Au ukapata habari kuntokea maneno mahali mkeo amfumaniwa, anenda mbio, ukifika ukatoka yaona live. Lakini kwa nini mpaka watu wafikishwe kwenye mabayana? Faida yake ya tisa ya dawa hii ni nzuri kwa matumizi na haidhuru anayetumia. Ni nzuri kwa matumizi dawa hii na haimdhuru anayetumia. Hii si kama zile tembe wanazokula watu za kuongeza nguvu za kiume zile za mahospitali. Hii haina madhara kama yale matembe unaokula saa ingine mara mishipa ikafyetuka, mara mishipa ikawa sasa haitaki kurudi chini, na mambo mengine ikawa tena magonjwa ya kensa na nini. Hii haitii maradhi kabisa, haina madhara, haina madhara. Na faida ya 10 ya dawa hii, inampa mtu hamu ya tendo la ndoa na kutaka kulifanya kwa ustaarabu, si kwa ule nini mshindo mshindo. Kuna watu wakiingia kwenye tendo la ndoa huwa wafanya mishindo mpaka mwanamke akitoka hapo pengine figo sijui firigisi sijui hii ni tumboni limpata ufa. Ufa wamtoa mwenzio nini? Wamtia mwenzio maradhi yasiokuwa nayo. Hii ya kupa ustaarabu, venda kwa utaratibu, upole na uzuri. Chelewa, hakuna kuminya.
Kufanyana nini? Vishindo vya kutimbua kaburi. Ushaliona jembe la kutimbulia kaburi lilivyo na vishindo? Ni gba gba gba. Huwa mtu hataki kulituliza, ataka tu amalize kazi apewe pesa zake za kutimbua kaburi. Sasa jembe la kaburi lina mshindo, na wewe tupu yako kama mwanamume mstaarabu haitakiwi ile na nini, ile na mshindo wa kuua wenzio au na kuwapasua hizo nini. Mtu akienda kupigwa picha akiwa naumwa na huku, mwanamke wapeleka malalamiko hospitali, hapa naumwa figo limtoka ufa au ini sijui limbonyea, kwa vishindo vyako vingi, nalo dude refu kubwa, alafu wamfanya mwenzio nini? Jembe la kutimbia kaburi, wachanya shindo la kisawasawa, wataka umpige mpaka uhakikishe ungota nini, mshipa wa moyo pia unaofikia na limpitia kooni lintoka mdomoni. Sasa haya mambo mengine wa kidogo yatakiwa muwaone huruma hawa wanawake, na wajua mimi na mashtaka yao wanaoniletea hapa ofisini kwangu, na wallahi wanawake wana mkabala, chelewa, wana mkabala mpaka kufikia hapo. Penzi vyangu wa sauti hii ya MZIMLE, sina budi kuwaaga kwa wakati na saa. Alhamdulillah, tumepata elimu ya siku ya leo ya kutosha, na wapenda sana wasikilizaji wa sauti hii ya MZIMLE popote mliko duniani. Ujumbe wangu ni huo, ufike kwa kila mtu duniani. Inshallah ndoa zidumu katika tendo la ndoa kwa mke na mume, na wallahi tusiwe na madhara ya kupelekana mahakamani kudai talaka, wala tusiwe na madhara ya mtu kulia nyumbani akawa atakwenda kutengeza hayo miko mitatu ili apate kubandikia sufuria. Mpaka hapo sina budi vile vile kuishukuru Station TV ya MZIMLE, Khadija Abdallah Mwinyi program manager, Safia Ali Ahmed chief engineer, Zainab Yusuf Othman director, Evans Absolo Juma managing director, Mwanahamisi Mohamed Guyo mtayarishaji wa kipindi wa mavazi yangu katika kipindi hichi. Nawapenda sana. Vipindi hivi huwa varekodiwa mashallah katika YouTube. Ukifungua YouTube ukiandika MZIMLE KAIMU IDARUS utapata darasa zote za kipindi hichi. Nawapenda sana wasikilizaji wa sauti hii, na hili ni moja katika gonjwa nalolilia litibiwe, limeathiri wagonjwa na limewaathiri watu kwenye ndoa zao kiasi kwamba hatuna tena mwelekeo wa kuwa twaweza istiri au tukastiriwa, twatolewa izara, twaadhiriwa, habari zenda barabarani kwa maspika na zenda makotini kwa makaratasi, na vile vile zina majumbani kwa vilio. Wengine huenda kalia majumbani kwao. Vilio vinavyokwenda majumbani, saa nyingine wengine wakaenda wakalia, baba mi mume wangu ni hivi, mama mi mume wangu ni hivi sana. Tena basi wale watoto wa kike walioolewa hupeleka habari nyingi kwa mama zao. Baba si rahisi wewe baba kujua, huwa kidogo mtoto wa kike anastahi na ana haya kwa babake, lakini kina mama wapata malalamiko ya watoto wao wa kike wanaolewa kwa madhara yanayopatikaniwa kwa mume wa mtoto wao. Sasa wewe jitengeze, usipelekewe nini malalamiko kwa mama mkwe, ukaambiwa wewe haikupaswa uwe mume kwa mke yule, au pengine ni hivi au ni vile. Heri likiwa mbali mfanywa pengine urogwa ile tena huna budi nalo, unkusudiwa, sio wako waliorogwa kwa ajili yawe hayo, ili ndoa zivundike na ili wasipate nini amani. Lakini ile ni dhulma.